Umetrend hivi kati kutokana na kile ambacho kinasemekana kuna mtu kapanda ndege. Hongereni kwa mchezo, magoli 4 si haba, alama 3 mmezipata kibindoni. Makamu Rais, tuambie leo mmekuja na target ya kile ambacho mlikuwa mmekiandaa toka mwanzo?
Kwanza mimi nashukuru kwa matokeo ambayo tumeyapata.
President anayepotea huyu hapa.
President siku hizi coordinate zake hazisomeki. Si wenyewe hatujui anapatikana wapi. Ni mchezo mzuri, matokeo mazuri, tumepata alama 3 baada ya kuwa nje ya ligi ya nyumbani kwa muda kidogo, na nafasi yetu ile ya kwanza watu kuanza kuiona kama ya kwao, kuanza kutengeneza mazoea. Sasa wenyewe tumerudi, na ni mchezo ambao tulidhamiria na tulipanga tupate matokeo, lakini kama kawaida tukiwa hapa Chamazi ni nyumbani, wananchi huwa wanapenda wapate magoli ya kutosha, na tunamshukuru Mungu alhamdulillah wamepata goli za kutosha.
Tumeona leo umemtambulisha mchezaji ambaye usually trend sana mitandaoni. Nilifanya interview na Ally Kamwe, alisema kwamba makamu rais ni mtu mbaya, mtu mbaya. Tuambie kwanza scenario ilikuwaje?
Nadhani imeshaelezwa sana tu, lakini tulimuona mtoto ana uwezo, ana kipaji, tulikuwa tukimfuatilia kwa siku nyingi. Tuliona uwezo wake na tulipojiridhisha kwa kushauriana na walimu wetu kwamba kijana anatufaa na atatufaa kwa baadaye, lakini kubwa zaidi Tanzania inaandaa AFCON 2027 na sisi matamanio yetu makubwa sana kuona timu ya taifa ya AFCON ya 2027 inatokea Yanga. Maandalizi yake tumeanza sasa kwa kuchukua vijana wenye vipaji vya hali ya juu Tanzania, na kwa vijana wenye vipaji kwa sasa Tanzania, Shekhan basi ni mmoja wao.
Makamu, mmeanza kushusha majembe mapya ambayo ni tusema kama kuboresha kikosi, na tunaelekea kwenye mchezo wa kimataifa katika uwanja wa nyumbani. Tutegemee kabla ya mchezo wa kimataifa Young Africans kushusha jembe lingine la kimataifa. Maana nasikia kimataifa na kule bado mnafanya vibaya.
Dirisha ndio limefunguliwa na hatufanyi vibaya.
Yaani mnafanya vibaya, yaani mnaua, mnafanya makubwa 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 zaidi ya
Maana kodi yani ni
Kwenye zile coordinates mnazozitafuta za rais.
nasikia hapatikani. Yani leo ukiamka yuko Hanang, kesho yuko Dubai, kesho yuko Qatar.
hapatikani.
Rais haonekani. Ni watoe hofu na niwaambie tu kwamba tunaendelea na mikakati ya kuhakikisha tunaboresha timu yetu katika zile nafasi ambazo mwalimu ameona kuna haja ya kuendelea kuboresha, na maendeleo ni mazuri. Wakati utakapofika, leo tumeanza, tutaendelea kuwajulisha wananchi nafasi zipi ambazo na nani anakuja, watawaona hapa nchini.
Labda kwa kifupi tu utuambie ripoti ya mwalimu inasemaje kuelekea dirisha dogo la usajili. Wapi anatamani apate wachezaji wapya kwenye nafasi zipi?
Ukiachilia tu ripoti ya mwalimu, mpira ni mchezo wa wazi, watu wanaona na wanajua nini kinachotakiwa kuja Yanga na kitakuja.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Haya.